Msaada kwa mama zao, hakuna shida, atakavyoongoza Yesu ndio hivyo. Wakale kadogo atakapokwenda kutujalia ndo wako wako. Kwa hiyo tuweni makini, tuweni chonjo ili tusikie jina la neno la Bwana kama alivyoliandaa. Bwana asifiwe. Najua tayari muombaji ametuombea, baba amekwisha kuniombea. Mungu akubariki mwanangu, umenikumbuka. Sitakwenda kuomba tena, ila moja kwa moja tunakwenda kuanza na neno letu ili kutokuponda muda. Acha tena nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametupa muda tena kama na huu ili kumsifu kama alivyotuambia tumtumikie au tutumike muda wa siku 6, siku ya saba tumwachie. Ndio maana tuko hapa. Ijapokuwa tusujudu kwa udhaifu, tufanye nini, lakini leo ni siku ya kusujudu sujudu tu, yani kuabudu abudu, kumsifu sifu, kumsifu sifu. Ya, kwa hiyo Bwana aendelee kuhimidiwa kwa kutupa tena uhai kama huu, na pia tumekutana sote tukiwa salama. Kwa hiyo hatutachoka kumwabudu au kumuhimidi Mungu wetu. Bwana asifiwe.
Amen.
Ya. Kwa wale ambao hawakubahatika kuwepo hapa siku ya Jumapili iliyopita, neno letu la Jumapili lilikuwa kwamba tulikumbuka kifo cha Yesu na ufufuko wake. Neno la siku ilikuwa nguvu zilizomo katika ufufuko wa Yesu. Hiyo ilikuwa teme yetu ya siku hiyo. Bwana akasaidia, tukajalia, tukala neno, wale waliosikia wakasikia. Kwa hiyo leo tunakwenda kuingia moja kwa moja kwa neno la leo ambalo tutakwenda kulipata katika kitabu cha Mathayo, Mathayo 24. Naona wasomaji hawako tayari, tutakwenda kujisaidiza sisi kwa sisi.
24 Mathayo.
Mathayo.
Mathayo 24 tunaanzia kwa 3.
Pastor soma huko, mimi na ripoti.
24 Mathayo.
Ya, tunaanzia 3 yake. Yeah. Hiki kinanisaidia. Nani choshaga hiki sijuagi kukiweka.
Tunasoma kitabu cha Mathayo sura ya 24 na mstari wa 3.
Ya, tunaanzia hapo kutatu.
Nakuisha mata na usa wakati hivyo batata hivyo.
24 mstari wa 3.
Uvue kwanza shapo ndo kivale. Uvue kwanza shapo kivale ndo utakumbuka.
Oh.
Mathayo sura 24 mstari wa 3 inasema hivi: Hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie, mambo hayo yatakuwa lini?
Yeah.
Nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Nanyi mtasikia habari za vita na matetesi ya vita. Angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado.
Amen. Tusimamie kwanza hapo. Tutaendelea kusoma hadi 14, lakini tumesimamia kwanza hapo kwa 6 naona au 7. Au 7. Kama ilivyosomwa hapo kila mtu amesikia. Hiyo ni hadithi ambayo ilipitika wakati huo. Bado Yesu alikuwa angali na kazi ya kuja kufundisha walimwengu kama alivyotujia. Siku moja ametoka zake hekaluni akakwenda kuketi kwenye mlima fulani wa Mizeituni. Hiyo ilikuwa ni desturi yake, sijui kwenda kuomba kule. Wanafunzi wakamwendea pale. Shabaha yao ilikuwa ni kwamba Kumuonesha jengo moja hivi la hekalu la kanisa. Sijui alilifurahia, sijui alikuwa anataka na wenyewe wajenge, sijui. Wakaenda kumuonesha hilo jengo. Basi walipomuonesha Yesu, Yesu akawaambia ya kwamba msijali na hayo majengo mnayoyaona hapo. Kuna siku moja jiwe alitasalia juu ya jiwe lingine hapo, kama hivyo mnavyoyaona. Ndio maana unasikia kila siku tunasema sisi, ndio olingo anaona na lengi. Ndio hapo ambapo kunatokaga hilo neno. Sasa wanafunzi waliposikia hilo wakawa kama vile wameshtuka kidogo. Yesu mbona amefundisha mambo kama haya? Hebu acha tusije kukamatwa tenja hapa, acha tumuulize kwanza. Moja kwa moja wakaelewa kwamba inawezekana hilo tukio litatukia kwenye siku za mwisho. Akili zao zikawatuma hivyo. Sasa wakaenda kumuuliza Yesu, tuambie zitakuwa ni dalili gani za kuja kwako na za mwisho wa dunia? Kwa hiyo neno letu la leo ni dalili za kuja kwake Yesu na za mwisho wa dunia. Bwana asifiwe. Kama tulivyosikia, wanafunzi walimwendea Yesu wakamuuliza ni dalili gani za kuja kwako na za mwisho wa dunia. Yesu alishuka na maandiko kabisa, hakuwaficha. Akawaambia mambo mengi pale kama tulivyosikia. Sijui mtasikia tetemeko za nchi, mtasikia vita huku na huku, lakini msitishwe, kwa maana hayo mambo yote hayana budi kutukia. Kitu kusema hayana budi ni kama vile yani ni lazima itatokea tu. Hata tuombee nchi ya Kongo, tuombee Kongo, vita vitaendelea kwa sababu vinakwenda kutimiza ile andiko, ni lazima yatokee. Tunaomba tu kwa sababu yeye ndio muwezo wa yote, kwa mapenzi yake atafanya kila anachokipenda. Lakini lazima hizi dalili zote alizozifanya hapa au alizozisema zionekane. Na kweli tunapokwenda kuishi katika ulimwengu huu au tunapokwenda kuziona dalili za siku hizi, lile neno aliloliongea Yesu mbele yetu limekaribia kabisa. Yaani tumekuwa nalo sambamba. Kwa kila mtu ambaye anaona majira yanavyoenenda leo, hata wengi wanasema afadhali nisingelizaliwa kwa hali ambayo imejitokeza kwa leo. Kwa wale ambao wanaona yale yote ambayo Yesu alisema yanakwenda yanaendelea polepole, yanaonekana polepole. Lakini Yesu akatupa nguvu akasema msitishwe, msitetemeke, ni lazima yote hayo yatatokea. Lakini ninapoona kwa wakati wetu tunaposikia dalili fulani kanatokea, sisi wote tunakuwa Mungu au Elohe, au msitishwe. Weka roho pamoja, usije kushindwa na vita ambavyo vinakuja hapo mbeleni, vita ambavyo ni vya Wakristo. Haya yote yanafuata ni wana wa Mungu ndio wanafuata na haya. Akasema msitishwe, ni lazima yatimie. Ni lazima yatimie. Tumeishia kwa saba,
Ndi kwa sita.
kwa sita. Saba yake ikasema, kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Hayo yote ndiyo mwanzo tu wa utungu. Wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Ndipo wengi watakapojikwaa na watasalitiana na kuchukiana, na manabii wengi wa uongo watatokea na kuwadanganya wengi. Na kwa sababu ya kuongezeka maasi, upendo wa wengi utapoa. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Bwana asifiwe.
Amen.
Yesu aliwaambia watu tangu mapema sana.
Kipindi mnapoanza kuyaona tu, jueni ya kwamba ujio wangu umekaribia. Lakini pale juu tumesoma ya kwamba ila msidhani kwamba ndio mwisho, bado ni mwanzo tu wa uchungu. Kuna mengi mtayaona, mengi ya ajabu, ya ajabu hayajatokea bado. Kwenye 20 hii Mathayo 24:24 inasema kutakuwa na maishara ya ajabu na maajabu kweli makubwa makubwa. Hayo yote yatafuata tu ni wana wa Mungu kuja kuwaangusha. Na jinsi tumesoma hapa kungapi hii? Ni 16 naona. Imesema kwamba wengi watakapojikwaa na watasalitiana. Hapo inamaanisha kwamba Wakristo wengi watajikwaa, yaani watatishika na vile vishindo vya mwisho wa dunia, zile dalili. Wengi watapotoka kwenye imani zao. Mfano, akifuatwa na vita kidogo anashindwa. Lakini Yesu ametuhadharisha mapema kwamba yakikufikia yasikutishi. Kama ni njaa, kama ni nini, wengi naona wataacha imani zao kwa ajili ya njaa. Sijui watakwenda kujisaidiza hata kwa kuiba. Wengi walikuwa wanajisaidiza pale Nyarugusu kwa Eyam Batina, nilivisikia. Kwa Eyam Batina. Anafika mshamba ya watu, atina mole yao. Kumbe anaenda kuiba sombe ya watu sababu ya njaa. Na huyo ni Mkristo. Wengi watajikwaa. Usijikwae ndugu mwenzangu, hayo yakija, shika imani yako kabisa, linda imani yako, yasikutishe, kwa sababu yanakwenda kutimiza maandiko. Ni lazima yatimie, hayana budi kutukia, lazima yatatukia, na bado hatujaona. Wakristo wengi tunapokwenda kusikia kule kumetokea nabii fulani, hapa amesema wanabii wa uongo watatokea wengi wa uongo. Lakini tukisikia Yesu watu hao, watu hapa yanue Yesu asicho. Usishtuke. Maandiko yanatimia. Ni lazima alichokisema Yesu kitimie, lazima kitimie, asije kuonekana kama ni uongo. Tena akasisitiza kabisa kwa jina langu. Wengine hapa tungali bado tunajifariji kwamba jina mtomo ya kuzimu taka tunda jina la Yesu. Ana tunda jina la Yesu bope ibale wa Mungu. Bope na wengine watakuwa umo kwa jina la Yesu umo umo. Kumbe ni manabii wa uongo. Lakini wewe kama Mkristo wa kweli wa leo, linda imani yako, usitishwe sana. Kisikia anachokisema, kama ni chema fuatana nacho, kama sio chema achana nacho. Hizo ni dalili za kuja kwa Yesu. Tukienda kuziona leo zimezagaa katika ulimwengu. Manabii wengi wamejitokeza kweli kweli, na kila mtu na maishara yake. Majuzi juzi nimemuona huyu dada yetu ambaye amevuma siku hizi Tanzania, dada Zumaridi anajiita mfalme. Nimemuona kabisa katikati ya watu hivi anaanza maishara makubwa kabisa. Sijui yule dada alifanya nini. Dada mmoja akawekwa mbele ya watu, anakwenda anasema neno na dada anakwenda analemaa, dada anakwenda anageuka kilema, dada anakwenda anageuka kilema, kilema, kilema kabisa. Asema mtayaona maishara ya Mungu hapa hapa yatatendeka hapa hapa. Lakini tayari kitabu kimetuambia msitishwe, watafanya maishara makubwa. Si ajabu watatokea wakuambia mlima toka hapa, wakuja kuambia hili kanisa litoke hapa, kanisa linaanza kutembea linakwenda pale. Si ajabu mtawaona. Msitishwe sana. Nataka nikwambie ndugu mwenzangu, linda imani yako ile uliyoipokea mwanzoni. Usijali sana na miujiza ya leo, ila usikatae sana na usikubali sana. Unapaswa kwanza kujifunza huyo roho, huyu ni roho wa Mungu, lakini isikilize, kwa maana yote yataambatana katika siku za mwisho, na Mungu atasimamisha watu wake kwenye siku za mwisho hizo hizo. Wenye kujazwa watajazwa, wenye kutabiri watatabiri kwa nguvu za Roho wa Mungu. Lakini sasa ni kwako wewe muumini wa leo kupambanua, huyu ni wa kweli, huyu si wa kweli. Hautomtukana, hautompiga, unamsikiliza, lakini imani Yako inakupa jibu. Yesu akatwambia msitishwe, mengi mtayaona, na kweli yametokea. Tumeanza kusikia wakina watoto wetu wa Kibembe kule walikuwa bado hawajapambanua vizuri, Wamulange wakina nani, lakini leo wamekuja sasa wakina Yesu wenyewe. Yesu mwenyewe ameshuka leo Afrika, tena karibu yetu kabisa, sio kwamba utaenda mbali, eti utaenda Nigeria. Ni kidogo kutoka Kongo unaingia unamuona Yesu. Lakini Yesu akasema msitishwe na hayo yote, kwa maana tunaposikia miujiza kuna wakati hata imani zetu zinatikisika. Hey, washichwa mauta fanya mauta abe honya ale mtu wa Mungu kabisa amo honya makasa miunu sike mange itete. Hey, ina maana wewe hivyo gisi huko hauna uzima, gisi huko hapo ulivyo ulipozaliwa mpaka leo huko hapo hauna uzima. Ingelikuwa una uzima kama unapumua kweli, mpaka ule udongo tu ambao umesikia kule ndio unaona una uzima sana. Bwana atuhurumie. Jua hizo ni dalili za kuja kwa Yesu. Tutayaona mengi katika ulimwengu huu, na wengine watauawa kama ilivyosema maandiko. Ni kuja kuwakuta hapa wakiona wamewaletea vitu vingi hamjatikisika, wengine wanaanza kushikwa. Tuko hivi tu wanakuja kumshika pasta hapo, pasta anapelekwa. Yote yatatokea kwa wana wa Mungu. Yesu akasema sikuwaletea amani, nimewaletea upanga. Yote yatakuja. Lakini wewe Mkristo, linda imani yako, usitikisike sana na mambo ya dunia. Yesu alikuja ili kuja kututahadharisha na yatakayokuja. Kwenye kitabu cha Yuda 1:3 sijui mpaka 4 pale akasema seme si usingoje mpaka atoke nje. Wengi wamo humu ndani ya makanisa au wapinga Kristo hao. Usimwone sababu nasali naye, usimwone sababu leo mama Emile yuko huku kwenye altare. Kumbe si ajabu yeye ni mpinga Kristo ambaye uko naye. Usijali kwa sababu ulale ndale mapastare tana chimbele chai. Hebu jifunza anachokuambia, hichi ni cha kweli. Ule ni pastor, hawezi kunidanganya. Acha nikumbuke aka kastori. Siku moja tuko Nyarugusu kule. Mmoja mama hivi kutoka Kongo akaishiishi huko Tanzania, huko Kigoma. Wakati mmoja akaja huko kwetu kambini kuja kuhubiri. Alikuwa mama wa kanisa letu la Kiselpa. Akatupa stori yake ya maisha yake, alivyokomaa toka utotoni mpaka alivyomkubali Mungu, alivyompokea Yesu. Aliishi tu kinazaria, kiufie ufie, kiujanja ujanja watoto wa mjini. Yuko huko, yuko huko, hajui kitabu kinamwambia nini. Siku moja akakutana na Mungu. Mungu akasema nataka unitumikie. Dada akaokoka. Akaenda kujiunga na kanisa fulani. Alipokwenda kujiunga na kanisa fulani, akawa kabisa anahudumu mle, anahudumia. Lakini cha ajabu, pasta wa kanisa lile akamwangusha. Bwana atuhurumie. Tena akamwangusha kwa maandiko kabisa. Akapeleka kitabu na maandiko alituambia, sema tu hizi roho za kusahau sahau. Bwana amesema tupendane. Sijui upendo umefanya nini. Alituambia kabisa, ilikuwa maandiko mawili hivi. Basi mtoto wa watu hajui kitabu, hajui nini. Akaona kweli Mungu amesema tupendane. Lakini iwe siri, mdomo wako usiseme sana, usikie mengi, useme machache. Ikae siri kabisa, unajua tena. Mtoto anahudumu huku yuko na pasta. Mtoto anahudumu huku yuko na pasta. Sasa Mungu akishakupenda apendaji aoneone madhaifu yako mara kwa mara. Akamkaribia tena mtoto wake akasema, mwanangu, mbona umejichafua hivi? Kwa nini? Baba, niko sawa. Hapana, umekwisha kwenda mbali. Akamwambia, ona huko hivi, ona huko hivi na mchungaji.
Usishtuke sababu ni mchungaji wako anakuambia kwamba yeye hawezi akasema uongo. Wachungaji wengi tunawaona huko kwenye mitandao. Wengine wanaogeshana maji hapa hapa ni mchungaji. Siku hiyo nikamuona mwingine anaongea kusimu, anapelekea watu eti anaongea na Mungu. Na wewe sikia jinsi Mungu anasema. Sababu ni mchungaji, watu wanaenda wanafuata, ninaongea pesa simu, ninaongea pesa simu, ninaongea na Mungu, ninaongea pesa simu. Usikatae, anaongea na Mungu kweli kweli. Huku dunia kuna wa Mungu wengi. Anaongea na Mungu wake. Wewe usijali kwa sababu anaongea, ushakaona Mungu anaongea kusimu. Mungu wa mbinguni, muumba mbingu na nchi. Manabii wengi wa uongo watatokea. Usipojilinda mwenzangu, utakwenda na hizi dalili za siku za mwisho, zitakupeleka pabaya. Mathayo 24:24 imesema kwamba inakuja kwa sababu ya wana wa Mungu, inafuata ili waangushe wengi na wengi wao wataanguka. Usipokuwa makini mwenzangu, utapelekwa na siku hizi za mwisho. Lakini Bwana akasema hapana, msijali, myaonapo hayo yote ndiyo dalili. Sasa je, wewe Mkristo mwenzangu, kweli dalili ziko wazi mbele yetu? Ni wewe kuchagua sasa. Yawezekana umedumu muda mwingi katika kujichanganya changanya. Wengi wanasema Yesu tashichwe. Leo sabalo anjicha. Yalo samoja yanja basholo yanja basholo. Sasa akija leo hapo una uhakika utaenda? Umeshajipanga lakini wewe unapenda aje? Unapenda aje Yesu tashichwe lakini uko pale nje, wewe ndo wa magomvi pale nje. Beneo ali fulani. Na wewe unasema Yesu ni wao tu mzungu. Akija kwenda hiyo magomvi yako utaenda? Yesu tashichwe. Na wewe ndo sambia echo. Nilikuta kaka terme kasambia tu wakati niliolewa kule sikuwa naelewa kasambia tu ndo nini. Sambia tu ni moja mtu yuko hapa katikati. Anasikia ya huko au? Mko ishi matunda nyeke wa fulani. Utakuwa umaliza. Abi, maana tenda ube, shina bwela ube. Nina obwela ika munabwelelela timwa techa. Lakini hapana ubwela wewe bisi. Abi, andako tunda ajabu yana uchafua. Sawa, yana kile. Tena anaenda kule kwa ule manyekwa fulani au. Bobi. Yani shina bwela ube kweli. Ya ani nyake we mila andako tenda bunusu. Yani sisi mwanzia ule mama bi. Kumbe vile ule mama bila. Iwa mani. Ni sisi wala abe. Iwa bisanga mbele. Sasa kati yenu nyinyi wawili umoja asipovumilia anakwenda kulikoni aulize imekuwaje, ameanza aje kusema hivyo, inakuwa sasa ni magomvi sasa. Na huyo sambia echo huyo utamkuta yeye ndo wa kushika ipendo mkanisa. Hajapiga ipendo, hajapiga ngoma, kanisa haijaenda. Huku anagombanisha. Na hapo anangoja eti Yesu aje. Kweli Yesu akija leo utaenda? Tangu cha ule mtoto mwenye alijisemea, inakuwa kila mtu mkanisa, utabakia, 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 sitabakia. Kila mtu anasema sitabakia. Hautabakia. Unajua matendo yako jinsi yalivyo. Umeshajipanga. Asante, hautabakia. Lakini Bwana ametuambia jamani, dalili ziko wazi. Ni kwako sasa Mkristo ambaye unamngoja Yesu kwa makini kujiuliza, tangu mwaka jana, mwezi jana, wiki jana nimemkosea nani? Sasa akija hapa sasa hivi nitafanyeje? Sijatengeneza na mwenzangu. Ya dunia anataka yatutenge na upendo wa Kristo. Mambo ya dunia. Unasikia sauti moja inakwambia achana na hayo. Peana na hiyo virusi bibi etana. Unaona tena engemweleleta kabisa. Nisuka kwa anu. Paulo akasema yote ameona kama mavi. Usijali, yanapita. Usijali. Kuna kitu kizuri ambacho umewekewa huko Nubi sina wapi? Uko wapi? Usikumbwe na ya ulimwengu. Yasitukumbe sana mambo ya ulimwengu, yanapita. Tunapokwenda kusikia vimabari habari, hakuna hata raha tena ya kuishi ulimwenguni. Ingelikuwa tumejipanga kabisa, tungemwambia Yesu njoo utuchukue. Dalili zote zinaenea. Ile maasi ambayo inasemwa yote imeshaanza kuenea kabisa. Unakuta watu wazima wanasimama, kama ni kanisani, kama ni kwenye nani serikali, wanaruhusu watu mkwako unaoana wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake. Kwa nini? Wanawake wameisha, wanaume wameisha, kukuoa wewe mwanamke. Na maharusi kweli wanaunganisha mandoa wa Kristo ya wafie wawili. Mpaka wengine nikaona mbwa na mtu eti wanafanya mariage. Kweli? Ai, tunaenda wapi na ulimwengu? Ila tusistuke, tusitishwe. Ni lazima yatimie. Ni lazima yatimie. Na mengine mengi hatujayaona. Lakini ni wewe Mkristo sasa kujipanga, kujiweka sambamba na Yesu. Uko wapi? Lakini Bwana akakuachia tu sabuni moja tu, hakuna nyingine. Kwa sababu kila mwanadamu, hakuna mwanadamu mwenye kukamilika. Lakini kuna kitu kimoja kinachomkamilisha mwanadamu. Ni kule kujuta, kule kujua. Nimefanya hiki, hiki nimekwenda pembeni na mapenzi ya Mungu. Acha nimrudie Mungu wangu. Hatutakwenda sana. Tutakwenda kusoma kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 2 na mstari wake wa 5.
Ufunuo
Ufunuo wa Yohana
sura ya 2
sura ya 2 na mstari wake wa 5.
na mstari Tusome kitabu cha Ufunuo, ni kitabu cha mwisho kabisa.
Yeah.
Ndio kinafunga mahabari yote. 2 mstari wa 5.
Yes.
2:5 Ufunuo. Tunasoma kwa jina la Yesu. Maandiko yanasema hivi: basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Basi kumbuka ni ya kwanza. Samahani, tunarudia. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, umeacha upendo wako wa kwanza. Samahani. Basi kumbuka ni wapi ulipoanguka, ukatubu, ukafanye matendo ya kwanza. Lakini usipofanya hivyo, naja kwako, nami nitakiondoa kinara chako katika mahali pake, usipotubu. Lakini unalo neno hili kwamba wayachukua matendo ya Wakolai, ambayo ni mimi niliyoyachukia. Yeye aliye na sikio na asikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa.
Amen. Yes.
Yeye ashindaye nitampa kula matunda.
Amen. Haleluya. Yeah, tumesema kwamba tutadili na kitabu cha Ufunuo sura ya 2 na mstari wa 5. Ikasema ya kwamba ijapokuwa mwanangu unajitupa huko na huko, unakwenda wapi, unakwenda wapi? Kwa sababu kuanguka ni asili ya mwanadamu. Hapo alikuwa Yesu akiongea na Yohana wakati alipokuwa amefungwa kwenye kile kiziwa cha Patmo. Bwana alimtokea Yohana akamwambia mambo yasiyopungua mengi sana. Akaanza kumuonesha jinsi makanisa yanavyoenenda. Mfano anamuonesha kanisa hili la Agape. Kanisa la Agape kweli wananipenda lakini wamepotoka kidogo. Anawaambia. Kwa hiyo anamwambia, ambia lile kanisa lifanye hivi. Hapa akawa amesema kwamba kwa hilo kanisa ambalo alikuwa analiambia wakumbuke ni wapi walikoangukia. Wayakumbuke matendo yao ya kwanza, kwa maana wameachana kabisa na ule upendo wao wa kwanza. Kwa Wamrudie Yesu, wamrudie Mungu, wakatubu. Inamaanisha kwamba Yesu haja kuchoka, Yesu haja kutupa, Yesu haja kukataa, kwa sababu umekwenda kinyume, umekosa kidogo. Naye anajua ya kwamba tuko kwenye hatari za huyu muovu, kwa sababu hata malaika walisema ole wanadamu ninyi kufuatwa na huyo bwana huko. Ni lazima tudanganyike kila dakika, lakini ukumbuke ni wapi, ni wapi ulikoangukia, ukatubu. Amemalizia kabisa, ukatubu. Usipotubu atakuja kukichukua kinara chake, aidha ni kazi aliyokupa, kile kipaji ulichokipewa. Wewe unaishiishi tu na dhambi ile, kumwambia Mungu hapa nimekosea, wewe unaishiishi, anakitoa anampatia mtu mwingine. Na cha ajabu kabisa, ile siku ya kwenda ile, alafu kwamba umekufa ndio unapotea kabisa. Lakini ametupa njia, amesema tukumbuke ni wapi tulikoangukia. Watu wengi katika kanisa tunakubali tu kuishi na dhambi miaka nenda miaka rudi. Mtu akitaka kukuambia hapa ni hivi, ah bwana, wabocho mbele na ndio. Hey, ungama. Cha ajabu katika Ubembe uchawi hauishi. Wachawi wamejaa. Na watu wa kwanza kuokoka nadhani ni Wabembe hapa. Lakini unajiuliza nani? Hakuna mpagani fulani wala tawala. Akwe. Yoshi ungwa bana wale wenye miujiza wale ambao wamekuja. Achole huu kama ni wa kweli. Unaenda kuona ile sura yenyewe ilifufuliwa kama ndio ile ya kwanza hatujui. Huyo alikufa, huyo amezikwa. Ameuawa na nani? Na Mkristo. Bwana atuhurumie. Kumbuka ni wapi ulikoangukia. Kumbuka ni wapi. Kwenye Isaya anakuambia hata dhambi yako ijapokuwa nyekundu kama damu. Kwa sababu nakumbuka wakati tulipokuwa tukikomaa komaa hivi, kuna wabibi zetu walikuwa wanahubiri hubiri, wanahubiri hubiri asubuhi asubuhi mapema wanaanza zunguka zunguka vijiji wanahubiri. Walikuwa wanapenda kusema sema kaneno kamoja, anakuambia binga byose bina kakero lakini bote wala kama mtoto shikakero. Wala kama mtoto shikakero. Kitabu hakijasema hivyo. Umeua ni mtu wa Mungu, ni mtu wako, ni mtu wa Mungu. Na Mungu amekwambia wewe njoo. Hata dhambi yako ikiwa nyekundu kama damu, ataifanya kuwa mweupe kama sufu. Unangoja nini? Unangoja nini? Watoto wetu huku mnakuja kudanganywa sana na haya hizi elimu za huku. Unaona katoto huyu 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 anakuwa anaimba boyfriend huyu. Ni dhambi. Uasherati ni dhambi. Leo unakuja kutuimbia hapa, kesho jana ulikuwa sijui ndo kama wapi city huko na wa boyfriend. Ulivisikia wapi? Mtu anakuja kuolewa ndani mwa baba na mama, unakuja kuolewa, mchumba wako anakuja na kuchukua na kubeba. Sio boyfriend. Ni kila kikaa kwenye kama ndo TV kama njoo vile vyenu vya watoto ni boyfriend. Boyfriend maana yake nini? Ni dhambi, mnapakizwa madhambi bila kujua. Wewe ni Mkristo, umeshamchagua Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, alafu boyfriend, boyfriend. Chenye mama yako anakuambia usikii tena. Ni najua mko hapa hivi mnaangalia masaa. Mtaenda kukutana boyfriend. Kwa nini? Anakupoteza. Bwana atuhurumie.
Huruma yako.
Kumbuka, kumbuka ni wapi. Kama ulikuwa hivyo mtoto wangu, mwambie huyo boyfriend tangu leo tumemaliza, nimegeukia Mungu wangu kabisa. Nimemgeukia Yesu wangu. Siku nyingi umenipoteza wewe mwanaume. Ukome kabisa. Kama unanipenda karibu kwetu uje unioe. Na kama hana mali, wachungaji watawabarikia hapa, watawaombea. Franka ni kawaida, ni majaliwa tu, lakini kwanza mpendane na muende kwenu. Bwana atukuzwe.
Amina.
Kwa hiyo kitabu kimetuasa ya kwamba tukumbuke ni wapi tulikoangukia tukatubu. Bwana anatungoja dakika zozote, haja kuchoka, haja kukataa, haja kutema. Hata kwenye kitabu cha Yoeli 2:12 inakwambia mpaka sasa hajachoka. Yesu anakungoja.
Kila mtu anajua matatizo yake. Yoeli 2:12 anakwambia mpaka sasa mumrudie yeye, mpaka sasa. Sasa yaani ni nao nao. Kila sekunde ile huko pale ni sasa. Hajachoka wa watu. Stefano wakati alipouawa kwa mawe, akapigwa mawe, akapigwa mawe, roho inataka kuhama kabisa, akaona mbingu zimefunguka. Alipoona mbingu zimefunguka, akamwona mwana wa Adamu ameketi mkono wa kulia, amekaa, yuko wima, amesimama. Ikimaanisha ya kwamba hajaketi sababu ya shida zako, sababu ya dhambi zako. Ukiwa na dhambi mletee. Mpaka sasa yuko wima, anangoja. Uko wapi? Kumbuka ulikoangukia mwanangu. Kumbuka ulikoangukia ndugu yangu. Usije kukosa ufalme huu ambao umetukaribia kwa sababu aka kitu fulani kadogo sana hivi. Unakaribia, unakuwa na nukanuka kabisa. Alisema mkiona haya yote haya jueni ya kwamba ujio wangu umekaribia. Kwa hiyo ningeomba kila mmoja aende ajicheki, azidi kujicheki cheki, kujiuliza uliza ni kitu gani ambacho kinanitenga mimi na Bwana, ili ukamrudie Bwana. Haja kuchoka. Alizaliwa kwa ajili ya wewe mfanya dhambi, kwa ajili yangu mimi mfanya dhambi. Hakuzaliwa kwa ajili ya mtakatifu, kwa sababu ya mfanya dhambi ili amuokoe. Na mpaka sasa anasubiri ili ukamwambie Bwana nisamehe, nimekuja, nimerudi, na yeye atakupokea. Na Yesu abariki neno letu katika jina la Bwana. Amen.